Sasa ni upande wa kukupasha vile vitu vya kiburudani majigaje. Ndio hapa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na sanaa ya mziki wa Bongo Flava, sanaa ya filamu na sanaa ya ucheshi Tanzania, tukiwa na kijana mchapakazi, si mwingine Mr Mwanya. Mtafute Instagram kama Mr Mwanya, ambaye utakwenda kuona mambo mengi. Huyu ni kijana ambaye huwezi amini amepostiwa mpaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, Daktari mama yetu Samia Suluhu, akiwa katika heka heka zake za kuipigania klabu yake anayoipenda, klabu yake ya Yanga. Hapa tunakwenda kuzungumza ex. Bwana, ex yako, ex wako uko yuko wapi? Mmerudiana? Mmeitana kitambaa cheupe? Eh? Madako yako. Bwana Mr Mwanya, kumekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini ex? Kuna story behind ya ukweli inahusisha masongo masongo ya mahusiano, ukaona sio kweli, kwa jinsi nilivyokupenda wewe sikuachi hivi hivi, labda nikakuandikia mistari watu wasikie. Kwa nini ex? Kwa nini?
X kwanza imebase kwenye true story. Sawa, hii ni story ya ukweli kabisa. Kwa nyakati fulani nilishawahi kuamini kwenye mahusiano. Kama vile ambavyo kuna watu mimi naona kabisa wanaamini kwenye mahusiano. Kana namwangalia, unakuta unakutana na kijana yuko serious. Ajali ndugu zake, familia yake. Yaani yuko anadili na mwanamke, anajua kabisa huyu mwanamke huyu mimi ndo kila kitu. Lakini mwisho wa siku yule mwanamke ukitizama nyendo zake, tizama watu wanavyomshurubashua kwenye katika chocho, kwenye katika kona kona. Akasema mchizi mbona kama, lakini anyway unakuta ama mtu kuingilia kwa sababu sometimes unaweza kusema hata niingilie nitie ushauri kuonekana kama ndio unamtaka. Kwa hiyo binafsi mimi nilishawahi kuamini pia kwenye masuala ya mahusiano. Lakini basically siku gain chochote, nikaambulia tu hasara. Lakini ni vile tu strongness, unajua kwamba sikuweza kuzimia, kuanguka au kusacrifice maisha yangu. Ni vile tu nilikuwa niko jasiri sana. Lakini kwa yale matukio kama ndo ingemkuta tu binadamu dhaifu dhaifu, angeweza hata kutafuta hata sumu za panya. Na ikumbukwe kwamba kila siku ya Mungu kuna kiumbe kimoja au wawili wanajiua kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya saliti. Kila siku nisikilize mimi, nisikilize vitu hivi nakupa tu wewe na Lokoma TV.
Shekhe, kuna watu wanaondoka kila siku, wanaondoka.
Kila siku ya Mungu kuna mtu anajiua kwa sababu ya mapenzi. Nipata kwa sababu ya kusalitiwa. Kwa hiyo nilivyopata time sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa nikawa na muda wa kufanya visasi vyangu kwa sababu yeye pia anatumia mitandao ya kijamii. Nimemblock kila sehemu, kila sehemu nimemblock.
Sasa kwa nini block?
Na ndio nawashauri watu, ukishaachana na mtu block. Unavyokuwa hujamblock ni kama unatengeneza uwanja wa kusema kwamba arudi tena. Na wewe kwa ulivyokuwa mpuuzi kwamba unahisi kwamba akirudi atakuwa amebadilika. Nisikilize, yani kiumbe ni kile kile, ule ubaya ule ukatili ni ule ule. Na kama akirudi labda arudi na au modify, yani auboreshe, lakini nisikilize, yani hautaambulia chochote.
Unanipa tabu leo. Kwanza nataka nirudi kwenye ulipoanzia mazungumzo, kama unasema kuna wakati uliwahi kuamini kwenye mahusiano. Kwa hiyo tafasiri sasa hivi uamini kwenye mahusiano.
Na ndio maana kuna content zangu zinasema sioi, sioi, sioi.
Naziona.
Tena niko napika zangu ugali dagaa, niko napika zangu kawali kapilau nini, kawali kama ua. Sioi, sioi, kwa sababu watu wa mwisho pia vile vitu ambavyo nilifikiri nikiwa na mwanamke ndani navipata kiurahisi, sikuvipata kiurahisi. Lakini pia vile vitu ambavyo niliona ni ugumu kuvipata kama nisipokuwa na mwanamke ndani, naona navipata na hayupo mwanamke. Si unaona hivi umekuja kama hivi.
Kwa kila kitu kiko sawa.
Sawa, ni usafi hivyo. Kama ni masuala ya tendo unakuta kuna wanawake wengine wana huruma huruma wananihudumia. Umeona, kama kuogeshwa naogeshwa. Na sina mwanamke na naogeshwa.
Na una mwanamke, una ndoa.
Yani sina ndoa. Unapata vizuri. Kwa hiyo nimekubuhu kwenye mambo ya mahusiano kwa sasa. Ninajua vizuri.
Kwa hiyo kutokuwa kwenye hali una enjoy maisha kuliko ungekuwa kwenye mahusiano.
Enjoy sana, na enjoy sana, na enjoy sana. Wanasema hivi, ukipata nafasi ya kuwa single itumie. Ni bahati.
Nakumbuka ngoma ya Harmonize ile yuko single. Nakumbuka Harmonize pia kaimba usingle.
Sasa yule sio kumwamini sana yule. Yule sio kumwamini sana.
Harmonize usimwamini sana.
Watu wa Mtwara sio kuamini sana. Kwenye mambo ya mahusiano, shamba shamba tu.
Kwa watu wanatoa fujo.
Leo anakuambia yuko single, kesho unaona yupo na yule mwanamke. Anasema yuko single, afu kesho anapost mimi ndo rais wa wanaume wote wanaomiliki wanawake wenye nyashi.
So yuko single au anatutania akili, anatuchezea akili.
Ila wewe ndo uko single really, yani wewe ndo mwenyewe Mr. Single.
Wewe si umekuja hapo umeona kabisa. Yule mwenyewe yule anasema yuko single, ukienda kwenye geto lake unakuta sijui ukasahau lips, ukasahau bikini, ukasahau sijui wigi liko kule. Unaambia wewe bro, mbona si ulisema uko single? Ah, hamna, unajua walikuja kushoot nyimbo yangu ya nani leo. Ya hawaniwezi. Hawakuwezi vipi? Unatuchanganya. Lakini hivyo unaweza ukaona hapa hakuna picha ya mwanamke, hakuna nini, ukiingia humo ndani hakuna lipstick, lip shine. Nini. Kija tu akishahudumiwa anaondoka tu, wao wanaendelea na maisha yao.
Mpaka lini? Tuna
Mpaka lini sasa unaingia kwenye mipango yangu sasa?
ya nasema kwamba utaishi kwenye hii njia kutokuamini mahusiano au atakuja mtu mmoja akakushika sehemu sahihi.
Sasa hayo. Nisikilize vizuri sasa, nisikilize vizuri. Hapo sasa wanawake ndo wao, kwa sababu wana vikao vyao.
Fursa.
Wana vikao vyao, wana madawati yao. Sawa, wakae wajadili ni namna gani ya kuniteka mimi Mr. Mwanya. Kwa kama ni bunifu, kama ni hizo janja janja, kama ni makungwi waongeze elimu.
Kama vitu
Kama ni kinasa fresh, mtakuja tu kusikia Mwanya anasema Mwanya anaoa na Twitter, Lokoma mtakuja mtakula mchele fresh kinyama.
muhimu, muhimu, mimi mchele muhimu sana. Mchele wa rangi rangi muhimu.
Umeona? Kwa wao wapambane, yani hichi kiumbe kukimiliki kwa nyakati zote mpaka kinakoa. Wapambane, ni mapambano, kazi waifanye.
Kazi au kwa sababu wewe umekuwa star, kwa wakati mwingine huyaamini haya mambo. Unaamini kila anakuja mbele yako anataka kitu tu kukuchukua namna gani?
Mapenzi hayana. Nisikize, mapenzi hayana star, mapenzi hayana shujaa. Ni kunasa, mimi nasema kunasa.
Kunasa.
Na sijaweka kwamba eti sitokuja kunasa kwa mwanamke yote kwenye hii dunia. Kunasa inatokeaga.
Ikafika sehemu mzee ikawa ngumu kumeza.
Kwa wachangamke, wachangamke, wachangamke.
Mbona wachangamke? Bwana, hapa sasa tunapata elimu ya maisha. Kwa wewe kijana ambaye uko nyumbani, sikia anachokizungumza mtaalamu wa mahusiano Mr. Mwanya, mwanasaikolojia ya kimahusiano. Leo huyu ndo Mr. Mwanya anatupa somo la namna gani unavyotakiwa kuishi wakati ukiwa umetoka kwenye maumivu. Sasa ilichukua time gani yani mpaka kufikia kwenye X nyimbo yenyewe?
Okay, sawa. Kwa hiyo mara baada ya ule mpasuko na mimi kujitahidi ku maintain ile hali na kuwa sawa. Kwa binafsi nikawa na kile kisasi kwamba sio tu kwenye interview, sio tu kwenye maudhui yangu, lazima niwe na muda wa kumchangamsha kwa sababu najua she is still alive na she is still following me in my digital platforms. Kwa sababu anakuwa, unajua kuna ile kawaida kwamba unakuwa unamchunga, anaendeleaje? Nimeachana naye. Vipi? Anaendelea vizuri au amekonda au vipi?
Uba.
Amefubaa au atajiri saizi au maskini nini? Kuna kuta najua kabisa atakuja tu kwa upande wangu. Kwa akija akinichungulia nakutana nacho cha uso. Akichungulia tu anakuta ex wangu alikuwa na UTI, anarudi nyuma. Mbona kama ananiua sana. Kwa hiyo hata hii idea ya wimbo ni basically imebase kwake. Kwa sababu ni ukweli kabisa alikuwa sio mtamu. Na nisiulizwe kwa nini nilimdate, kwa sababu mapenzi ni upofu. Msije mkaniuliza kwa kwani mbona unaongea saa hizi, mbona ulikopo sijui una nyumba moja.
Hapo nilikuwa kipofu. Na ningekuuliza hicho na uzuri kama unajibu.
Mapenzi ni upofu. Tuishie tu hapo, mapenzi ni upofu.
Ulikuwa kipofu.
Nilikuwa kipofu japokuwa nina macho makubwa lakini nilipofuka. Sijui umenipata vizuri?
Kwa mtamu wala nini?
Hakuwa mtamu.
Na UTI kweli?
Mchungu, mchungu hatari. Sijui kuona mwanamke mchungu kama yule.
Na kweli tuchome sindano za UTI kweli?
Nisikize vizuri, yani mimi ndo binadamu sawa, mwenye umri mdogo ambaye ninaongoza kwa kuumwa UTI. Na UTI sio kwamba nachepuka sana.
Yeye.
Watu wangu wa karibu wanajua mimi ni mwaminifu sana. Lakini ni binadamu mmoja na mwanamke mmoja. Ni UTI zinaingia kila muda. Yani ni transferring of UTI zinatoka huko zinaingia kwangu.
Kwa Zuma umetumia sana.
Azuma utaniambia nini? Azuma mimi najua vizuri na experience nazo.
Mbona unazijua?
Yaani Azuma mimi ikipandaga bei. Siku ile kwamba unakuta mafuta yamepanda bei watu wanaanza kulalamika. Mimi silalamiki. Sijui tu sijui bandari, mimi sielewi kuhusiana na bandari, usiniulize kabisa, sitaki kujua. Sijui tu miogo imepanda bei, miogo imeadimika, usiniambie. Lakini pandisha bei ya Azuma, bro.
Ulikuwa unajua.
Mimi utanikuta Muhimbili pale nalalamika hizi TDA sijui mamlaka za dawa sijui nini MCD zote nilikuwa mimi nimetuma hadi DM kwamba ole wenu mpandishe dawa za UTI kwa sababu mimi nitakufa sasa.
MCD, Medical Store Department. Bwana, ngoma kali sana. Bwana, tunapata burudani lakini tunapata elimu. Sasa nataka uniambie wewe ushai kuandika nyimbo kabla hii au kwa wewe huku kwenye muziki upo muda mrefu?
Kabla nishai kuandika.
Au umefikia muda ndio umeona sasa hapa ndo penyewe hapa?
So nisikize, mimi vitu vyangu vyote nafanyaga mwenyewe.
Au umesaidiwa kuandikiwa?
Mimi ni content creator mzuri sana.
Okay. Oh.
Mimi ile nyimbo nimeandika mwenyewe, afu ni muda mfupi.
Acha.
Sijaandika muda mrefu. Kweli nilienda studio mida saa 12, nikaenda, nilikopo ninaenda kufanya project na kuinfluence vitu vyangu. Lakini nilipofika kwenye ile eneo la studio nikaenda kusalimia. Nilipoenda kusalimia yule producer akaniambia, "Wewe sikiza hii beat." Nilisikiza kana hii kama yenyewe hii.
Yenyewe.
Nikamwambia sikia, namalizana na project zangu, siondoke nyumbani. Studio ipo Sinza.
Inaitwa Zimu hiyo. Producer naye anaitwa Plumber. Nikamwambia siondoke nyumbani, nikisha na nilimaliza project yangu nakuja ku record. Akaniambia sawa, basi mimi mwenyewe siondoke, ana kama bibu, siondoke nakusubiri. Nimaliza project zangu saa 3 nikarudi mle ndani. Tukaa nikakisha wamekula. Sababu producer yule pale ukitaka kufanya ngoma hiti, hakikisha producer ana furaha au ameshiba. Kama anakunywa sawa, mnyweshe, tukamnywesha. Yaani awe na amani, achangamke.
Kamnywesho
Lakini ukifanya project amenuna, mtu amenuna haiendi. Kwa akala, unakula nini? Pilau. Nikasema pilau shilingi ngapi? 2500. Piga pilau. So, pombe gani unakunywa? Kwa hela kwa unakunywa nini? Nikamwangalia, sija akasema vikubwa. Ah, mimi sinywi pombe. Mimi nakunywa tu juisi. Nikamwambia okay sawa, tuna juisi gani? Wakaleta majuisi ya machungwa yale. Tia majuisi matatu na akiba. Kwa kafanya ile tuna vibe. Mimi ndo nikapiga wine. Ile altar wine msalaba. Ile sio pombe ile. Ile ni msalaba, ni divai kabisa inaruhusiwa. Kwa nikaipiga ile, nikapiga nikachangamka basi. Kuanzia saa 4 mpaka saa 5 ikawa imeisha. Umeona?
Yaani hit song imetengenezwa ndani ya lisali moja.
Wasanii pia wajifunze hit song sio eti unatengeneza attention. Oh, mimi nitatoa ngoma kali, sijui nipo naandika, unaenda sijui kwenye majango ya Sahara huko, sijui misitu, sijui utakuja kung'atwa na nyoka. Hit song inaanzia tu kwenye akili yako, idea. Unaishi na producer vizuri, unaiweka safi, inaondoka. Lakini hizi mbombo nyingine nyingine hizi sijui tunakaa unatishia tishia watu. Waachane nazo hizo story.
Baada ya ngoma imeshaipiga hapo, mwanao uko na Isinza na Isinza unashinda sana. Ushamaliza kile kitu chako. Ulitegemea ingekuwa na matokeo makubwa haya ambayo tunayaona sasa?
Nilitegemea. Mimi kila kitu ambacho nakifanya nakuwa na imani kubwa sana. Kwa sababu nilimwambia hadi bi mkubwa pia, nilimwambia bi mkubwa mimi nataka niimbe, lakini content ni muimbe tu ex wangu. Akaniambia sawa, lakini usimseme sana mwenzio. Unajua, yani unajua wanawake wanaonaga huruma kwamba unajua pamoja na kwamba ndio alikufanyia vitu vibaya, lakini ana nafasi yake. Unaona, ndio maana amefanya mpaka unakuwa na hizo hasira nini, unafanikiwa ni yeye pia amechangia. Nikamuitikia, unajua bi mkubwa nikamuitikia sawa, lakini moyo nikasema hakuna kitu kama hicho. Lazima ashurubashuliwe. Kwa hiyo nilitegemea, nilitarajia na hata kabla sijaitoa nilikuwa nimeshaweka zile attention kwamba jamani, nyimbo yangu naitoa isipo hit basi.
Upande huu.
Unaona, kwa kweli nilivyoitoa na idea na nilivyoangalia madhaifu ya wasanii wengi, wasanii wengi unajua wanavyomuimbia ex ni kama wanamwimbia kama wanamtaka tena.
Wengi wana kusifia sifia, anataka kupasha kiporo.
Kama anashoboka. Kama wanashoboka, sijui nini, kuna kukutana, sijui maisha, sijui hatujamaliza, unajua. Sijafa unaweza ukanizika. Kuzika wewe vipi wewe, kuzika si wapo tu utazikwa. Kwani binadamu gani ambaye hajawahi kuzikwa kwenye hii dunia?
Hayupo.
Utakuzika tu. Hata kama umezingua sana watakudumbukiza. Yaani mradi tu utaenda, yaani chini utaenda tu. Kwa hiyo usilete visingizio, mradi tuanze kudate watu ambao walikuwa hawana faida yoyote.
Lazima uende. Kumbe hao wanasifia sifia ukaamua kukupiga pale pale. Wewe ukaweka ukweli mtupu kama mimi nimeumia.
Mimi sasa kwamba ex anatakiwa aimbiwe hivi. Yaani ex, inabidi tumwimbie ex hivi. Ex anaimbiwa hivi. Kwamba yeye mwenyewe akisikiliza anajua kabisa yes, kweli hapa tumeachana fresh kinyamwezi.
Hamjawahi kukutana na ex wako hivi?
Kama ikatokea nikakutana naye, ameisha.
Yaani ndio utashoot video hapo hapo utaimuimbia hapo hapo.
Yaani ameisha, yani kwa maana ameisha, yani kama sio tofali basi hata ngumi za kijeksheni, mimi napata vizuri. Kwa sababu ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye kwanza alikopo, ngoja nikwambie kesi ambazo alikopo anazifanya ndani. Au ngoja nikwambie vikesi ambazo ex anazifanya watu hawaelewi.
Okay.
Ex, mtu yote akiwa ni ex maana yake alikopo ni mwizi wa kuaminiwa. Alikuwa anakuibia lakini ulikuwa unamwamini. Kuchukua pesa kuweka kwenye vitu vyake, kuchukua pesa sijui mama anaumwa, kuchukua pesa sijui mara yuko sijui kwenye katika mzunguko wake wa siku. Yaani ni alikuwa anakuchukulia. Kwa hiyo ule ni wizi wa kuaminiwa. Wizi wa kuaminiwa ukienda mahakamani. Mwe mna kawaida hata kwenda mahakamani kuangalia tu kesi, usikae tu kizembe kizembe. Unaangalia tu afu unajifunza afu unarudi nyumbani. Wizi wa kuaminiwa kesi yake ni miaka 5 au faini milioni 50 au vyote kwa pamoja. Kuna kale kanyundo ka hakimu akigonga tu
Chuma inakula hii.
segelea. Okay. Kwa hiyo ule ni wizi wa kuaminiwa. Lakini kesi nyingine sawa ni mauaji ya bila kukusudia. Hizo UTI hizo nini, tunashumu ndo sina pesa ya Azuma, sijafa hapo.
Hapo muondoka.
Kwa unaweza unaishi kabisa na jambazi pia, kwa lugha nyingine ni jambazi. Sio nipata vizuri.
Uzuri.
Mchawi. Kuna muda mwingine unakuta umelala usiku bro, unakuta unakula bonge la konzi. Unakuja unashtuka hivi. Pole pole pole. Unaweseka, nimeona kama unaongea ongea.
Nyumba ina wachawi sana. Yaani anakufarakanisha sasa na majirani kwamba ukitoka nje kwamba uone majirani wachawi wanakuloga, sijui mama mwenye nyumba nini. Si unajua zile. Kumbe amekutia konzi, kakuta tu message haielewi au message ya mwanamke. Mr. Mwanya labda nimekumisi labda sijui Kigamboni tutatembelea nini Kigamboni. Kaona ile message anaona kama labda ni malaya wako yule. Kila konzi. Sasa unaishi na mwanamke. Kwa hiyo mimi kutana naye najua kwa sababu unajua uwezi ukajua kama wewe ni msitu kama upo ndani ya ule msitu. Unajua sasa hii ni miti miti. Lakini ukitoka nje ndo unaelewa. Kwa hiyo mimi nilivyoachana naye ndo nakuja kuelewa upimbi kumbe kwa mimi ni kwa mjinga. Kwa hiyo nikikutana naye sasa ndo kisasi sasa.
Ngumi jiwe.
Ngumi jiwe.
Video audio tayari, ma challenge ya kutosha na madubwana yote kabisa yanaonekana. Kideo, nimeenda kwenye Instagram yako page, 99% done.
99%.
Shoot nani?
Ameshoot director Chris. Sasa huyo director Chris ni nchi ni
Nchi hii au nje nchi? Yaani nimeshuhudia, najua na nchi yenyewe mfanyia hapa Tanzania, si ndio?
hapa hapa Tanzania. Nikisema nikafanyie nje ya nchi na mama yetu anavyohangaika kutuboreshea miundombinu, lakini pia kutupa ile kibali cha kwamba wasanii, kwa sababu tunaelimisha jamii, tumepewa ile go on, tumepewa favor kwamba tunaweza tukashoot hata maeneo ambayo sio ruksa. Ni vibaya sana. Ni kama tunakuwa hatu appreciate jitihada za mtu. Kwa hiyo nimeshoot hapa hapa, nimetumia tu creative kubwa sana kwenye video mtaona. Na shoti zilizopigwa hapo. Kama maana kuna Wakenya hawa na kuna wa Nigeria wana mtindo wa kugombania wasanii. Wakiona tu kitu kizuri utasikia, huyu ni mtu wetu. Huyu ni mtu wa Kenya. Mimi sio Mkenya jamani. Mimi sio Mkenya, sio Mnigeria. Kitu ambacho nimekishuti ni cha class ya juu sana. Hata ile location ni vile tu haina bendera, sawa? Au haina nini? Haina mlima Kilimanjaro, kwamba haina kitu ambacho kinaweza kaonesha kwamba hapa ni Tanzania, lakini ni kama Ujerumani hivi inakuja inakataa, kama na USA inakuja inakataa. Lakini ni Tanzania.
TZ.
Kwa hiyo kupitia Lokoma TV niseme tu Tanzania ina sehemu nyingi sana. Ni vile tu watu hawaelewi. Tanzania ni nzuri sana sana. Sana.
Tutegemee kuna collabo, tutegemee kuna mwendelezo wa sanaa yako, au kumedokoa kidogo tu afu tarudi zako kule kule?
Iko hivi, mimi ni mchekeshaji, sawa. Nina kazi kubwa sana ya kuwafuata mashabiki zangu kila pande ya dunia. Na ndio maana umeniona kwenye michezo, umeniona kwenye afya, umeniona kwenye muziki, umeniona kwenye hata series. Ninakuja pia kwenye series pia. Umeona? Kwa hiyo mimi amini energy yangu ni kwamba natakiwa niwahudumie watu wengi sana. So long as nimeshajua kwamba watu wananipenda na wananifuatilia, basi nina kila sababu ya kutia jitihada. Kwa hiyo kwenye muziki nimewapa hiyo, baada ya muda kidogo nafikiri nitawapa tena nyingine. Na hii itakayokuja itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia ndo maana nimesema sijawasahau pia na wa kijijini huko. Kijijini hawanaga simu hizi iPhone hizi kidogo, mambo kidogo nakuta ndio hivyo migogoro. Wao wanakuwa na vingamuzi vya Azam, unakuta DStv sijui nini. Huko pia nakuja. Kwa hiyo wanisubiri.
Okay.
Kama ni nafasi, kama ni mara ya kwanza wananiona kupitia Lokoma, basi wajue tu kwamba ninayo kazi ya kuwafikia. Nikishamalizana na Tanzania sasa kwa sehemu kubwa, basi nitaanza pia kuwaangalia sasa na hao wengine. Nimeona kuna wengi, nimeona wengine wapo Kongo, kuna wengine Kenya, kuna wengine nimeona kuna wengine nimeona hapo huko ughaibuni.
Naona message zinaingia nyingi sana.
Kwa hiyo pia na wao nitawafikia. Nitawafikia nafikiri ndo.
Kuna hili langu la mwisho swali, alafu utanipa kionjo kidogo cha wimbo kidogo tuwasikie jinsi ambavyo uko vizuri. Steve Mweusi aliposti paka na Snoop Dogg Dogg. Kalia tu imo. Vipi, tutegemee mnawezekana katokea jambo mkafanya kitu?
Sasa mimi hapo simclash Steve Mweusi, ni my brother, lakini tumetofautiana ki target. Unajua unapofanya kitu unakuwa una target kwamba mimi target yangu mimi ni pale. Mimi kwenye hii ya X, target yangu kwanza nilikuwa na target mbili. Cha kwanza ni X aipate hii. Na najua kabisa kwamba mimi niko serious. Lakini target ya pili ni kwamba watu wote ambao wana my ex, hii ni zawadi yao. Na ndio maana ukitizama hata challenge unaona kabisa watu wanafanya kwa hasira. Yaani kwamba watu wanasema yes, nilikuwa naisubiri ngoma ya hivi. Kwa hiyo target yangu mimi nafikiri imefanikiwa. Though zinaweza zikaja nyingine zikanishangaza. Unakuta unajua muziki unaweza ukasema muziki wangu mimi nataka uishie Njombe. Alafu pale Njombe ukafika ni Mbeya, Uyole, Tunduma, Msumbiji. Unakuta nyimbo yenyewe mbona kama nyimbo ina kelele hii. So unajua zile, mbona kama nyimbo hizi ndo hiyo sasa. Ndo hiyo. Kwa hiyo target ya Steve Mweusi sijui ilikuwaje, lakini kilichotokea ndicho hicho ambacho kimemshape pia. Kwa hiyo kwa Kwa mimi sasa simtaki sasa kwenye project yangu, simtaki sasa hivi. Tutakutana kwenye project nyingine hizo mbele. Lakini kwa aina ya kitu ambacho mimi nimekitarget, sasa akisema tu alie tu kwenye nyimbo, hapana, inakuwa ni unyonge. Alafu mimi sio mnyonge mnyonge. Mimi kwanza mimi nikilia tu mashabiki zangu wanasema wewe tutakushona, tutakukamia. Ni mtoto wa kiume kabisa unalialia yani. Kwa hiyo mimi hapana, nitawakera mashabiki zangu.
Mimi nafunga na hapa bwana Steve Mweusi inabidi asubiri kidogo. Kuna project ameitarget Mr. Mwanya. Endapo mambo yakikaa sawa akahitajiana mbele ya safari, huwezi jua, Mungu ana mipango mingi. Lakini kwa hapa tayari mmeambiwa siku si nyingi, masaa si mengi, X tutamuona kwenye kideo. Ex wako utamuona kwenye kideo. Tupe laza, mimi nikusanye vitu vyangu nirudi nyumbani nikapumzike. Tuonjeshe. Hii ya kwako nataka leo uishike kabisa hii.
Okay. Huh?
Uniimbie kidogo kwa ex, ya kwako hiyo.
Ah, okay, sawa sawa.
Kula chuma hicho. Kivumbi leo.
Yaani ulivyoimba hiyo ndio umenichekesha kweli. Hivi mmemwona ex wangu alivyo na komwe, na ukimshona ex wangu sindano kachome. Ex we ex we, madako yako ko kon kon madako yako. Hey, hapo wagogo wa hehe hapo uambi kitu. Madako sio wanajua maana yao. Though mimi sijamaanisha vile ambavyo wao wameipokea, ila nimeruhusu wapokee vile ambavyo wao wamepokea.
Okay.
Lakini madako yako ko ko ko. Hatari sana.
Huyu ndo Mr. Mwanya, madako yako koko. Hii ni Lokoma TV, mimi ni Isike Fred Eli Capitano. Mzoni pechafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe nong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafukia kulia. Alo we, alo tena, lazima gunzi. Baba.